Hiyo. Lakini wanapohitajiana na nini na nini inakuwa haraka sana kwenda. Ila unapokuwa ndani ya Marekani kama vile ile thamani kama inashuka. Kulikuwa na mjadala huo, yani wengine wakirudisha miaka kadhaa huko nyuma na nini, ambayo mimi kimsingi sitaki twende huko, lakini kikubwa mkutano unaendelea. Mkutano unaendelea na kile ambacho tumekizungumza jana kuhusiana na mkutano huo kuendelea, nimeona kimewekewa mkwazo hivyo jana rasmi, ambako kwenye kukutana kwao jana hatimaye Waafrika wametoka kwa pamoja na kusema wanataka sauti yenye nguvu kwa uongozi wa dunia. Na miongoni mwa malengo wanasema ni kuendeleza amani na usalama na kuhamasisha rasilimali kwa ajili ya maendeleo endelevu. Huku sasa viongozi wa Afrika ambao wanahudhuria kwenye mkutano wa 80 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa pale UNGA, ulikuwa unasema ndio UNGA 80, pale New York, na ajenda iliyo wazi zaidi ni kutaka sasa sauti yenye nguvu, na jana wameliwasilisha rasmi swala hilo na kuona namna gani wanaweza kujisimamia.
Unga, yes, unga, yeah.
Kwa hiyo sisi tulikuwa tunazungumza kama hoja, hatimaye limewasilishwa rasmi, linaweza likatokea hili ambalo limeanza kupiganiwa huko.
Yes, kwanza dunia nzima sasa hivi ipo New York kama walivyosema Marekani, katika kuhudhuria mkutano wa 80 wa Umoja Mataifa, baraza kuu la Umoja Mataifa maarufu kama United Nations General Assembly. Ni mkutano ambao unaendelea kule nchini Marekani ambao unahusisha viongozi wa nchi na viongozi wa serikali kwenda kuzungumza ajenda mbalimbali za kimataifa. Na ukiutazama ule mkutano katika viongozi karibia wote walivyozungumza, kuna ajenda ambazo zimechukua nafasi kubwa zaidi.
Okay.
Na kimsingi ni kwamba kila mwaka katika dunia, katika kila mwaka mwezi wa 9 huwa wanaenda kuadhimisha au wanaenda kukutana viongozi wa kimataifa wa kidunia kwenda kudiscuss masuala mbalimbali ya kimataifa. Kwa mwaka huu ukitazama, ajenda kubwa imekuwa ni ajenda ya Palestina. Palestina ndio imekuwa ajenda kubwa ya kimataifa, na namna gani mataifa makubwa na mataifa karibia yote kwa kweli kuweza kulitambua taifa la Palestina. Na kimsingi ni kwamba kila kiongozi ambaye alizungumza amezungumza namna gani ya kwenda kuwaunga mkono wa Palestina. Tumemsikia kwa mfano rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amezungumza namna gani kuendelea kuwaunga mkono watu wa Palestina. Lakini vile ukitazama jana, ukimtazama wakina Erdogan kwa mfano, kiongozi wa Uturuki, na viongozi wengi kwa kweli wamezungumza namna gani ya kwenda kuwaunga mkono watu wa Palestina. Kwa hiyo katika mataifa 147 ya Umoja Mataifa, kati ya mataifa 193 ambayo yanaunda katika Umoja Mataifa, tumeona kwamba jana mataifa mengi yameendelea kuitambua na kuipa hadhi taifa la Palestina. Kwa hiyo kwa kweli ndio imekuwa ajenda kubwa sana duniani mpaka jana. Lakini vile vile ndani ya mkutano ule tumeshuhudia kitu ambacho kinachoitwa side meeting diplomacy, kwa maana kwamba namna gani viongozi wa kidunia wanakaa sasa wanazungumza kwenye chemba au kwenye corridor kwenda kuzungumza masuala mbalimbali ya kidiplomasia, ya kiuchumi, issue nzima za kimazingira, lakini masuala mbalimbali ya vita.
Okay.
Sasa katika kufanya flashback ya hicho ya Emmanuel Macron. Macron jana na juzi ndo alikuwa ni co-chair, alikuwa ni mwenyekiti wa ule mkutano.
Mwenyekiti wa kinachoendelea mkutano pale.
Sasa na yeye ukitazama alikuwa ni mtu wa mwanzo kuzungumza kwamba anaenda kuwaunga mkono wa Palestina. Na baada ya kuwaunga mkono wa Palestina, of course alikuwa kwenye viunga vya Marekani. Sasa Trump naye alikuwa anaenda kuhutubia jana. Trump naye amehutubia jana kama ni mojawapo ya kiongozi ambaye anapewa fursa ya kuweza kuhutubia Baraza Kuu la Umoja Mataifa. Sasa wengi wameweza kutengeneza conspiracy. Of course
Na pia na wakati anahutubia usisahau kusema kwamba amekosoa hivi uwepo wa Umoja Mataifa.
kama kawaida.
Baraza hilo.
Na ukiichambua hotuba ya Trump jana, amekosoa sana uwezo wa Umoja wa Mataifa kushughulikia changamoto za ulimwengu. Amekosoa namna gani mataifa na dunia yanaunga mkono Palestina. Amekosoa namna gani kusema kwamba kuwaunga mkono wa Palestina Ni kama kuwaunga mkono Hamas. Sasa hiyo hoja ukitazama imekuwa na mjadala mkubwa sana kwenye hichi ambacho kinachoendelea katika Umoja wa Mataifa. Lakini kimsingi ni kwamba ni namna gani sasa mataifa yameweza kuitambua Palestina, kuipa hadhi. Na kutokana na mkataba wa Montevideo ambao ulifanyika Uruguay, ulitoa sifa za taifa. Taifa maana yake ni watu, taifa maana yake ni serikali, taifa maana yake ni mipaka, taifa maana yake ni watu kuweza kujiamulia mambo yao. Sasa hoja ya Palestina ukitazama sasa katika kuitambua, cha kwanza inapelekea faida kwenye mifereji ya kimataifa, kwa maana kwamba jumuiya ya kimataifa kuweza kuonyesha solidarity, kuweza kuonyesha umoja na mshikamano katika issue nzima taifa la Wapalestina. Lakini vile vile katika hiyo hali kutazama ya Wapalestina kuweza kutambuliwa kama taifa ndio imekuwa ina kizungumkuti, kwa sababu katika maeneo ambayo natajwa kwa mfano ya West Bank, sawa, eneo ambalo limekuwa likiwatambulisha Wapalestina na eneo ambalo ukitazama limekuwa likie kile ambacho kinachoitwa mamlaka ya Palestina, Mandate of Palestine, imekuwa ina makazi ya walowezi, sawa, ambao wanaitwa wale wa Kiyahudi. Wamejenga makazi ambao ni illegal, yani hayafuati sheria, kuna sheria za kimataifa. Kwa sasa kuitambua Palestina ni swala moja, lakini namna gani makazi na upanuzi wa Kiyahudi umeendelea kuongezeka kwenye maeneo ya Palestina. Lakini vile kule mkutano Mahmoud Abbas alitakiwa aweze kuhudhuria kule mkutano, ameweza kunyimwa visa. Kiongozi wa mamlaka ya Palestina amenyimwa visa na Wamarekani, amewekewa boycott, kwa hiyo atahudhuria, atahutubia kwa njia ya mtandao. Lakini Netanyahu yeye atatoa hotuba yake siku ya Ijumaa.
Atahutubia yeye Ijumaa hii katika baraza la Umoja wa Mataifa linaloendelea.
Atahutubia kwenye Ijumaa hii ambayo ni kesho kutwa ukitazama. La Umoja wa Mataifa. Na kwa hali jinsi ilivyo, inawezekana watu wakatoka kwenye mkutano, kwa sababu viongozi wengi wa kimataifa wamekuwa
Tayari wameshaanza kuiunga mkono Palestina.
wanapinga hatua zake za watu kufa katika eneo la Gaza. Lakini wao ukitazama kwa kumalizia, wanajenga hoja kabisa kwamba lazima wale mateka waweze kurudishwa, lazima Hamas iweze kuhakikisha kwamba haina nguvu na haitawali kwenye eneo la Gaza, lakini vile vile lazima mchakato wa amani uweze kuzingatia usalama wa taifa la Israeli.
Sawa bana, kwa msikilizaji ambaye anaungana nasi, hii taarifa iko hivi, tumeanza jana kuizungumza hapa na imekuwa kama na mwendelezo tu kwamba mkutano ule wa baraza sio la Umoja wa Mataifa unaendelea, mkutano wa 80 ambako marais mbalimbali wako pale Marekani, sio?
Wa 80.
Sasa nini kina
Na sisi tumewakilishwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais
nimeona nilikuwa naangalia Isidori Mpango, Tanzania ipo tayari kufanya biashara na US.
Dr. Isbel Mpango.
Makamu wa rais amezungumza kando, yuko kule, tumewakilishwa pale. Sasa marais mbalimbali wako kule, mambo mengi sana anazungumza vitu kama hivyo, lakini katika kuhutubia jana ilikuwa ni zamu ya Bwana Donald Trump. Sasa amekosoa uwepo wa Umoja wa Mataifa akiona wasimamii vizuri na kuleta kama amani hivi na vitu vinginevyo vingi sana.
Na amejisifia jana, amejisifia kwamba yeye ni kiongozi ameingia kwa muda mfupi, ametatua mizozo 7.
Ametengeneza amani. Umeona bwana akisema kwamba hawatekelezi majukumu yao ipasavyo. Sasa kwa nini hayupo ndani mule? Mpaka anyway, kwa hiyo amekosoa kwa namna hiyo, lakini umesikia alichokizungumza Mchungu pia, na Ijumaa utawasikia upande mwingine ule. Sasa mambo yako hivyo, na uzuri haya mambo yatakuwa yanajiri. So si bado mkutano unaendelea na sisi tuna kimataifa hapa tutakuwa tunapita nazo.
Unaendelea kabisa.
Bana, tukiacha hiyo Mchungu, jana katika pita pita zangu.